Serikali ya Kenya imeanza kushauriana na serikali ya Tanzania kuhusu mzozo wa kidiplomasia unaonukia kati ya nchi hizi mbili kutokana na masuala ya kupambana na janga la korona. Hali hiyo imetokana na uamuzi wa serikali ya Rais Pombe Magufuli kupiga marufuku ndege za Kenya Airways kuingia nchini Tanzania baada ya Kenya kukosa kujumuisha Tanzania kwenye orodha ya mataifa ambayo yanaruhusiwa kutua kwa ndege hapa nchini. Mwanahabari wetu Seth Olale basi anatupa taswira kamili kuhusu taarifa hiyo.
Saa chache baada ya mamlaka ya uchukuzi wa ndege nchini Tanzania TCAA kupiga marufuku Kenya Airways kuingia nchini humo, serikali za nchi hizo mbili ziko kwenye harakati ya kuzuia mzozo wa kidiplomasia.
Indeed, we've met by virtual meeting this morning, and we have agreed on all issues, and that advisory which was given by Tanzania Civil Aviation Authority yesterday, we believe by end of the day it will be reversed with regard to the Kenya Airways flights from here to Tanzania.
Serikali ya Rais Pombe Magufuli imesema haitaruhusu Kenya Airways kutua Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro au hata kisiwani Zanzibar kuanzia leo. Kero ya Tanzania inatokana na uamuzi wa Kenya kutojumuisha ndege za Tanzania kutua nchini nyakati hizi za kukabili korona. Mapema wiki hii, ndege ya Kenya iliyomsafirisha kiongozi wa wengi katika Seneti Samuel Poghisio kuhudhuria mazishi ya mwenda zake Benjamin Mkapa ilinyimwa idhini ya kutua Tanzania.
There was a technical hitch with the aircraft that was headed to the final rituals for a very cherished son of East Africa.
Aidha, marais wa John Magufuli na Uhuru Kenyatta hivi majuzi walisikika na kejeli kuhusu vita ya COVID-19.
Mnasikia kwingine wanakufa mpaka leo wanakufa kwa corona. Sisi hapa tuko wazima. Hakuna cha kufunika mdomo, hakuna cha kufunika mgongo. Sisi tupo.
We are a democracy and that we are able to tell each other the truth and to face up to the reality instead of sweeping the truth under the carpet.
Mzozo kati ya nchi hizi mbili ulianza miezi miwili iliyopita wakati Kenya ilisema sharti madereva wa malori kutoka Tanzania wangepimwa korona kabla ya kuruhusiwa nchini, amri iliyopingwa na Tanzania. Seth Olale, NTV.